Yeah. Naam, mtazamaji wa Bongo5, hapa mbele yangu naye Petit ni mtu wa karibu sana wa Wema Sepetu, na mbele yetu tayari kesi ya Wema imeshaisha na kama ulivyosikia hukumu zake, lakini kuna mambo mengi Wema alikuwa anashindwa kufanya kutokana na hii kesi. Nataka nizungumze na Petit, mtu wake wa karibu ambaye amekuwa akifanya naye vitu vingi sana. Petit, ukizungumzia kwa upande wa Wema, hii kesi imemcost kiasi gani?
Naam. Unajua kwanza ni ukiwa na kesi tu yenyewe kwanza ni cost tayari. Umeona? Kwa hiyo vitu vingi yani sometimes unajua ukiwa una kesi kusafiri kwenda nje ya nchi lazima utoe ripoti ambayo inaeleweka. Kwa hiyo swala hilo ni kazi nyingi sana zilikuwa zinampitia Wema, sometimes zinaangukia na tarehe ya mahakama, tunachelewa ni kuomba ruhusa, kwa hiyo anashindwa ni kwenda. Ni kwa kifupi yani nilikuwa ninakwamisha ni kazi zake nyingi sana kuzifanya.
Okay.
Umeona?
Okay. Kwa upande wake kuna namna fulani, kuna siku ushakaa naye ukazungumza naye akwambia kuna kitu fulani au mkazungumza kuhusu deal fulani, issue ya mahakama, ikamvunja maini, ikamkata maini.
Hiyo inatokea sana maana kibao tukiongea vitu hivyo lazima tukumbuke ni mahakama, kwa sababu ni mahakama sio ni kitu cha kukidharau.
Okay.
Ni kitu ambacho nikitakiwa nikiheshimike sana.
Okay. Nataka turudi kwako Petit. Katikati kulikuwa kuna story fulani hivi ambazo hatujui kama ni za ukweli ama ni za uongo, lakini wewe mwenyewe ndio unaweza kuziclear. Kuna issue kwamba ilikuwa inadaiwa kwamba uliweka bondi passport yako.
Sijawahi ni kufanya kitu hicho na ndio maana sijawahi ni kuizungumzia ni story hata ni siku moja, na nikuta naizungumzia ni kwa sababu haters wako wengi sana, wenye chuki wako wengi sana na mimi, umeona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hakutengenezwa tu vinatengenezwa, na ndio maana mmoja nikuta hata siku moja nimeizungumzia. Ushanikuta nimeizungumzia au
Hapana.
kiona ni kitu nisijakizungumzia huja hakina ukweli. Sisi ni maisha yetu, yani tunaishi na kuna vitu vingi sana ndani yake. Kwa hiyo mimi ni kama sijawahi ni kuizungumzia wala haijawahi ni kutokea katika maisha yangu. Hivyo.
Unadhani kwamba ni weta wanataka nini sasa mpaka waamue kuzungumzia kuzusha issue ya passport ni mbali sana.
Sijui, unajua wazushaji ni wengi sana, umeona. Kwa hiyo uweze ni ukajua watu ambao wanakuchukia wote. Umeona? Kwa hiyo ni kila mtu anafanya ni jambo kwa sababu yake. Kwa hiyo sipendi kulizungumzia sana kwa sababu ni jambo ambalo lishapita na halina ukweli. Kwa hiyo hata nikilizungumzia na kwa simfaidishi mtu wala halina maana yote. Kwa hiyo hivyo sijawahi.
Na ukuwahi kuitwa migration. Okay, poa.
Kwa sababu ni sio ya kweli. Yaani ingekuwa ya kweli si ningeita migration, lakini ni sio ya kweli.